Yes, umeona mambo vipi, mtu wangu wa nguvu, mambo ni poa, usio amani na upendo katika nafsi iliyo moja mbele anayetuona, au sio? Na kusalimu pia kwa vile ulivyofeel kwa energy yako, au sio? Kizazi sana bwana, leo kwenye vibe check hapa maneno kama nipo kipolipoli sana hivi, kama nimepoa hivi, lakini sio kweli, sijapoa. Ni mtu wa vibe, lakini mimi ni mtu pia wa ongea na mimi. Hii ni vibe check again, niko hapa lakini leo mzee baba nitakuwa na highlights fulani ambazo nimepita pita kwenye mitandao ya kijamii nini, ma Facebook, ma Instagram. Unajua kuna baadhi pia unakuwa unasoma baadhi ya articles ambazo wengine unakuwa unachapisha. Alafu pia kingine nikwambie, nikupe tu siri moja, unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii, sijui uko Facebook, uko zako sijui Instagram, jitahidi sana umeona, wewe una follow vitu ambavyo unapenda, umeona yeah. Mfano kama wewe ni mtu ambaye ni mtu wa fani, wewe ni msanii, basi at least sio lazima, si unajua, lakini uwe ukifungua page yako kama msanii uwe na kitu umekiona, umeona. Kwa hivyo unakuwa ni sehemu ambayo unapata information na maanisha. Kwa hivyo na mimi pia huwa napitia pitia mitandaoni na pitia pitia stories za watu wanachapisha hichi, wameongea hichi, ili mradi tu kugusanisha nini vibe pia limekaa vipi. Sasa nikutana na posti moja jamaa mmoja hivi, siwezi kumtaja, lakini niona hichi kitu nimeweza tukashia pamoja nini kuhusiana na vijana sisi. Kijana yeyote yule ambaye amemaliza chuo basi hata kama hafai hajasoma chuo, umeona, amepewa tu maskani labda ni za finance hiyo ya hasla yoyote yule ambaye pia yuko mtaani kama kijana kijitafuta kuweka mambo sawa, si unaelewa? Kwa hivyo niko hapa kuzungumza nanyi na niko hapa tuzungumzie pamoja, au sio? Vibe check ongea na mimi. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili yako na mimi nikudondeshea. Mada iko vipi? Unajua vijana tunaspendi muda mwingi sana kujitafuta na sio kujifunza. Ndio maana tunajikuta na matatizo mengi sana, kwa sababu unatumia muda mwingi kutafuta, umeona, kuhustle tunaita. Hizo sio muda mwingi sana, lakini kwa muda ambao kijana amejiweka mtaani kujitafuta, kufanya kazi au kupiga mchongo fulani, umeona, anakuwa tayari ameshawekeza muda wake, mafanikio, asasi nini, vyote viko, lakini anakuwa amewekeza time yake yote pale kwamba anafanya hichi kitu, alafu inakuwa for the benefit ya kitu fulani, unaelewa? Kwa hivyo kuna vitu vingine bwana, vijana sio wanapoteza time man. Yeah, tunapoteza time. Mfano, nikwambie kitu kimoja ambacho vijana wengi sana huwa tunapoteza time hata kama hatufanyi, lakini vijana wengi pia wanapotezea time huko, ni kwenye masuala ya forex. Kwenye uhalisia, unajua hii sijui ni kampuni la forex au sio? Ni kama mimi ni kama shule, ni kama taasisi tu hivi eh. Kwa hivyo kunakuwa na wanafunzi, mtalipa ada, ukisoma ukifaulu utafanya vitu fulani, umeona, kupitia ile kampuni. Namaanisha nini? Namaanisha forex, watu wengi ambao basi wanatamba mitandaoni au wanaonekana wana pesa au wanakuwekea screenshot video zao nini kwenye profile yao, watu wanatamani yale maisha. Wale watu mzee baba hawatengenezi pesa kwenye forex moja kwa moja. Ni watu ambao wanawafundisha watu. Kufundisha mtu mmoja kujifunza forex, kwa sababu inabidi ufahamu kwanza ni nini, what is about forex maji. Lakini kwa sababu tu wewe kutoka chuo mazee, haya basi unajua kusoma sijui ni nini, unajua masuala ya Bitcoin nini, unajua zile, unajiona kama tayari na Kiingereza cha forex unakiweza, unachukua pesa yako, unachukua ada yako unaweka pale, hauna skills. Mwanangu ndiye aliniambia kuna skills inabidi uwe nazo, fundamental skills, umeona, Alafu na skills nyingine aina mbili nini za kuongezea. Kuna skills kama za aina mbili. Sasa huna fundamental skills na huna hata skills za kuongezea, huna fundamental skills ni nini? Fundamental skills ni kama unajua what is forex, unajua sawa, unaelewa nini, lakini kuna skills inabidi uzifahamu out of forex. Kwa nini soko limepanda, kwa nini soko limeshuka? You should know deeper inside. Lakini wewe kwa sababu unaona na milioni 2 kwa wiki itatengeneza kiasi kadhaa, unapoteza time kwenye masuala ya forex pia. Maisha nayo ya tamani ya watu wanaofanya forex ni watu ambao wanawafundisha nyie. Shaelewa. Kujifunze skills muhimu. Muone, usikurupuke na masuala ya forex bali unaona magari nini. Stupid maji. Jifunze afu elewe mfumo umekaaje. Utapoteza time yako. Kwa hicho ni kitu cha kwanza pia vijana wanapoteza time kwenye forex. Mimi sijui, msiache kutengeneza forex, lakini knowledge, skills. Sawa. Okay. Tunaenda kitu kingine ambacho vijana wengi wanapoteza time. Umeona, hii najua mtakataa wengi na mtapinga, lakini pia wengi watafahamu ni kweli uhalisia uko hivyo. Ni kwenye swala la betting. Unajua ule mfumo wa betting ulivyotengenezwa, ukifuatilia sasa, umeona, utafuatilia kwamba ule mchezo umetengenezwa ili wewe ushindwe, sio ili wewe ushinde. Sio, naelewa vizuri. Mfumo umetengenezwa kwamba wewe ushindwe, umeona, sio ushinde, na ukishinda ukishinda kidogo. Sasa unashinda kidogo, wewe unachukua kile cha kwako na kile kidogo ulichoshinda unakiweka chote. Alafu pia ufahamu kuwa betting ni mchezo kama nini, ni biashara. Hiyo soma, sio mtaji. Betting sio mtaji kwamba bwana uje nikafanya biashara ya betting. Yaani wewe hapo ufanye biashara ya betting, wenzio ndio wafanye biashara. Ushasoma, sio? Ndio vizuri. Kwa hivyo betting, kumbuka betting imetengenezwa wewe ili ushindwe, sio ili ushinde. Ndio maana guess kwa nini kama unashinda sio ingekuwa tu hakika. Betting sio fursa. Sawa vijana wenzangu, betting sio fursa mazee. Umeona? Haya, tunaenda kitu kingine ambacho vijana wanapoteza time ni kitu gani? Hmm? Kuna kitu anakiitaga network, I mean nikita network marketing. Network marketing. Unaelewa? Hizo ni marketing ya mtandaoni. Unaambiwa leta watu kadhaa, umeona? Alafu ita watu kadhaa, baada ya muda fulani utapata kadhaa. Naone. Stupid. Lazima tufahamu kila kitu mwanangu kinakuhaso. Wewe usipo kamleta mwenzio kapata hela. Wapi na wapi? Una spend time nyingi huko kabisa, unahangaika kuweza kutuma laki kwa wenzio. Oa, fanya hivyo mwanangu, uone. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, basi ile ile, umeona? Lakini pia kwenye network marketing, kama kabahatika ukapata bidhaa fresh au kitu poa, sawa. Kwa mfano kama usimamizi unakuwa mzuri, kwa sababu unajua kuna muda mwingine network zingine zinafanya kazi, umeona? Hizo marketing za network zinafanya kazi, lakini usimamizi, accountability, sawa, na responsibility, yani pia accountable and responsible, accuracy, time pia. Sasa shanga mtu yuko anafanya hiyo network marketing, lakini mara online ipo kesho, mara kesho hayupo, mara nini, mara nini. Hiyo sio kweli. Unakuwa unapoteza muda wako, unajitegemea kwamba tulifanya hivi, hakuna. Simamia misingi bwana, eh, zingatia kodi. Haya, kitu kingine sasa hapa nakwambia ambacho watu wengi pia wanafanya, umeona, wanaita hizi online hustles. Umeona, kumbuka pia na hakuna na knowledge hii kitu ambacho kutana page ya jamaa amedondosha pale, nikisema mimi nilishare na wanangu hapa, sio mbaya, survive afu ni kitu poa, ni kweli, it makes okay, ni kweli bro, kwa nini niseme uongo?
Nimekutajia hapa watu wengine wanapoteza time baada ya marketing za networking marketing. Kitu kingine ambacho tunapoteza time vijana, online hustles. Unakuta mtu basi anajikuta da anafungua application jizo, anafungua application ni mwanangu akali muone na kwa siri afanya kitu gani, nafanya kitu gani, najua zile au sio fungua page fulani na kuona hustle fulani ambazo zipo na hivi, unajua zile anapoteza time, hakuna anachokifanya cha maana was ile time tu kwenye ile application lake labda namna kama hiyo au ya si nini namna kama ile, lakini sio kweli, napoteza time mwanangu, kwani labda wewe ukienda kununua mbuzi watatu kijijini, hata kama mimi sina, lakini for sure tunaambiana ukweli, kuna vitu tunapoteza time kwenye online ya saa mtu anafungua platform yake, sijui nategemea kufanya kitu fulani, anafanya project nyingi, naweka pesa yake nyingi kwenye online marketing, sijui ma online hustles ma nini, unajua zile, lakini ndio the day nakwambia bullshit basi. Hatukatai hustles, lakini tunapoteza time sometimes, tunapoteza time for sure. Tuzingatie kodi afina kwa kizazi kitu halisi goddammit. Umeona? Haya, wewe niambie kwenye comment hapo ni kitu gani kingine ambacho vijana sisi tunapoteza time. Umeona? Ili kwa ni vibe check leo ilikuwa na highlights ambazo nimedondoka nazo kwenye mtandaoni. Tafuta na page moja mwanangu na sana za vijana. Nitakuwa vijana, watu wengine wanapoteza time. Nikwambia swala la beti, tunapoteza time kwenye beti. Nikwambia tunapoteza time kwenye online hustles. Au sio? Unafungua application yako sima sio ya games sio kufanya nini nini, lakini mambo yanakuwa sio kweli ba. Poteza time unalipia sima nini nini, unajua wewe mwenyewe kila kitu, lakini hakuna kinachoendelea hapo. Umeona? Haya, kingine niko bedi, kitu gani ambacho tunapoteza time kwenye forex hatujui. Hatuna skills, ma fundamental skills na nini nini skills hatuna hayo. Unajua watu wa forex. Wewe unapotoka tu unaenda kuna kitana unaona mzee kaweka hela sijui unaona kama ile unaweza ukafanya hizo mambo. Unaua vibe mbele, haikai kihivyo, usipoteze time sana huko. Ushaelewa? Na hiyo kitu gani? Network marketing zingatia. Kama ukipata kwenye network marketing, kama uma fresh marketing ziko poa, mpata product poa, ina fresh poa, basi zingatia ishi nayo. Lakini watu wengine si wengine wanaibiwa tu. Niana tu kwa leo aise, hili vibe check niko na mimi call me Vaida, mtu mkacha kizazi afi show mchuchu. Till next time, sijui nitakuwa na kipi, ila dini siondoke tena. Dondoka kwenye comment hapo, nini vijana tunapoteza time sana? Ni kitu gani vijana pia tunapotezea time? Nini nakifanya kile use this. Ciao, ndo naondoka hivi kizazi.